Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hapa katikati tumeona wanamuziki wa gospel wanawashirikisha watu wa Bongo Flava sana. Tumeona kuna mwanamuziki ambaye ameamua kumshirikisha mpaka Jux kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Leo hii Harmonize ameomba ufanye naye kazi, utampa hiyo nafasi?
Yes, of course. Why not? Yaani ni jambo moja ambalo litakuwa ni tena napenda natamani hata iwe hata kesho, kwa sababu mwisho siku the gospel music, it's about transformation.
Unahisi ni kwa nini baadhi ya watu huwa wanaogopa wao kuwatumia hawa wasanii?
Nafikiri ni mtazamo, kwa sababu mara nyingi sana mziki ambao ni secular au mziki wa entertainment au mziki ambao wanaita kama mfano Bongo Flava ni miziki ambayo ni kama vile inakupa tu furaha na enthusiastic fulani za maisha na entertainment fulani hivi. Kwa hivyo watu wengine wanafikiri kwamba ukiwa associate sana na hawa watu basi unaweza ukawapotea au labda ukawa na mtazamo ambao sio mzuri kwa watu, hususan kwa watu ambao wanafanya gospel kama sisi. Kwa hivyo nadhani ni mtazamo tu wa mtu binafsi ambaye anaweza akaangalia na namna ya kuweza kulink up. Ila nadhani kitu ambacho kikubwa zaidi ni kwa sababu ya wale watu ni wako very entertained people, na ni mziki wao mara nyingi sana unakuwa ni wa kuku hyper na kuku enjoy life na vitu kama hivyo. Kwa hivyo transformation inakuwa sio kubwa sana kulingana na gospel music, kwa sababu gospel music, we speak about spirit things, we speak about people coming to God na vitu kama hivyo.
Umesema albamu yako ni ya zaidi ya milioni 20. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Well, ni kweli kabisa kwa sababu ubora na the way jinsi nilivyoweza kuinvest, nadhani nimetumia gharama nyingi sana. Kwa hivyo ukiangalia gharama za audio, kwa sababu audio kwanza nimefanya na single producer, lakini pia kwenye contract ya nyimbo zangu zote, nilivyoingia kwa mkataba pamoja na huyu producer, ilikuwa kila nyimbo ina amount of money. Lakini baada ya hapo pia kuna video production ambayo nimefanya na director Enxa, na basically kila video pia ilikuwa na budget yake kulingana na the way ya quality ninayoitaka. Lakini pia nimeshoot sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa mfano kuna nyimbo ambayo nimeshoot Rwanda, kuna nyimbo ambayo nimeshoot Mwanza, nimeshoot Arusha, Iringa, Dar es Salaam, Shinyanga na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nikijumlisha vitu vyote hivyo, usafiri, kuwalipa watu, kuwa na watu mbalimbali wa platform mbalimbali zinazohusiana na mambo ya production yangu, ina cost kidogo. Lakini kubwa kabisa ni ile launching ya EP yangu mwenyewe ambayo nilifanya mkoani Shinyanga, ambayo ili cost a lot of money, lakini nikijaribu kupiga basically katika mchakato mzima kufanya ile accounting yote, kuona the summation ya kila kitu, inafika 20 million na something, ni kama 20 million point something. Kwa hivyo sio uongo kabisa, na nadhani Watanzania wenyewe watajionea production na wataona ubora wa hii kazi ya Tumaini Langu EP.
Hapa katikati tumeona wanamuziki wa gospel wanawashirikisha watu wa Bongo Flava sana. Tumeona kuna mwanamuziki ambaye ameamua kumshirikisha mpaka Jux kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Leo hii Harmonize ameomba ufanye naye kazi, utampa hiyo nafasi?
Yes, of course. Why not? Yaani ni jambo moja ambalo litakuwa ni tena napenda natamani hata iwe hata kesho, kwa sababu mwisho siku the gospel music, it's about transformation. Yani ni best thing to do. Lakini pia kama mnaweza mkarecall wa Tanzania, kwa mfano kuna nyimbo moja ameimba Paul Clement kamshirikisha nadhani Fid Q. Alafu kuna nyimbo kaimba Joel Lwaga amemshirikisha nadhani Barnaba kama sikosei. Kama sikosei ni Barnaba, ni Barnaba kamshirikisha Joel Lwaga. Kwa hivyo ni jambo fulani ambalo ni combination. Kwa hivyo mimi hata kama angekuwa ni msanii wa aina yoyote, hata angekuwa ni msanii wa singeli, hata angekuwa ni Khadija Kopa, angekuwa ni msanii yoyote yule. Yaani hata kama angekuja msanii ambaye anaimba kitu ambacho kinaweza kuwa tofauti katika namna ya secular, mimi as long as tunamwimbia Mungu na tuna expand ufalme wa Mungu, basi yani hicho ni kitu kizuri na kitu bora katika maisha yangu. Naona ni kitu kizuri sana. Kwa hivyo I'm ready to work with any artist, yani wa aina yoyote ile Tanzania. It's kwangu ni blessings kabisa.
Unahisi ni kwa nini baadhi ya watu huwa wanaogopa wao kuwatumia hawa wasanii?
Nafikiri ni mtazamo, kwa sababu mara nyingi sana mziki ambao ni secular au mziki wa entertainment au mziki ambao wanaita kama mfano Bongo Flava ni miziki ambayo ni kama vile inakupa tu furaha na enthusiastic fulani za maisha na entertainment fulani hivi. Kwa hivyo watu wengine wanafikiri kwamba ukiwa associate sana na hawa watu basi unaweza ukawapotea au labda ukawa na mtazamo ambao sio mzuri kwa watu, hususan kwa watu ambao wanafanya gospel kama sisi. Kwa hivyo nadhani ni mtazamo tu wa mtu binafsi ambaye anaweza akaangalia na namna ya kuweza kulink up. Ila nadhani kitu ambacho kikubwa zaidi ni kwa sababu ya Wale watu ni wako very entertained people na ni mziki wao mara nyingi sana unakuwa ni wa kuku hyper na kuku enjoy life na vitu kama hivyo. Kwa hivyo transformation inakuwa sio kubwa sana kulingana na gospel music, kwa sababu gospel music we speak about spirit things, we speak about people coming to God na vitu kama hivyo. Yeah.
Zamani tulikuwa tunaamini ya kwamba wasanii wa mziki wa kizazi kipya ndo watu pekee ambao wanaongezaga sifuri. Kuna watu ambao wanaweza kahisi pia na wewe umeongeza sifuri mbele. Kwenye hii album umesema tu ma process na vitu vingine ambavyo havifafanui mambo. Kwani album yenyewe ina jumla ya nyimbo ngapi na mchanganuo wake ukoje?
Yeah. Well, kama nilivyosema awali, album ina nyimbo 8, mbili za Kiingereza na mbili za Kiswahili na sita za Kiswahili, kwa ujumla 8. Lakini katika budget au mchanganuo wake niseme kwamba ndio maana nikaita Tumaini Langu. Kwa mfano nyimbo ya Tumaini Langu ni nyimbo ambayo nadhani imeconsume katika nyimbo ambazo zote zile 8 zote nilizozifanya, ni nyimbo ambayo imeconsume pesa nyingi sana na gharama nyingi sana. Nikipiga hesabu ya haraka haraka ni kama imetumia kwenye milioni kama 13 4 hivi kwenye hapo hivi. Kwa hiyo niki sum up na hizi zingine zote na video production na launching na nini, napata kwenye kama milioni kama 20 na point something hivi. Kwa hivyo ni mchanganuo fulani ambao nilijitahidi kujiweka vizuri na kuweza kufanya the best thing I can do in my life, kwa sababu ndo mara ya kwanza nafanya EP na nilikuwa nataka nifanye katika ukubwa na yani niweze kufanya kitu kama ambacho kinaweza kikani inspire mimi mwenyewe kama msanii pia.
No, okay.
Yeah.
Na hii EP tunapataje? Of course, mimi natamani pia niwe miongoni mwa watu ambao wataenda kuangalia hiyo video ya milioni 10 na kitu.
Yeah. Well, Tumaini Langu EP ipo katika all music digital platforms. Yani ninavyozungumzia all namaanisha ni zote. Yani hiyo ni Spotify, sijui iTunes, Deezer, sijui ni Audiomack, sehemu zote ambazo unajua muziki unapatikana, ziwe za nje na za ndani, muziki wangu unapatikana. You just write Tumaini Langu, ukiandika tu John Migila Tumaini Langu, of course unapata nyimbo 8 zinakuja direct pale on the spot. Lakini pia this time around katika zile nyimbo 8 sasa hivi trending kabisa ni nyimbo namba 2 ambayo inaitwa Fearless ambayo utalipa YouTube, so you get a time uandike tu John Migila Fearless utaipata. Kwa hivyo naweza nikasema inapatikana sehemu zote, yani sehemu zote ambazo you can only link up to the digital music platforms. Lakini pia hata kwenye social media zipo, ukiangalia katika Instagram na sehemu mbalimbali kama WhatsApp na Facebook, of course zipo na unaweza ukaziona vizuri kabisa nyimbo zote 8 na utapata nafasi ya kuzisikiliza. Yeah.
Cameraman alikuwa ananinongoneza asema, brother, usimshangae jamaa anatumiaga dola usikii lugha.
Yeah, of course nimeathiriwa sana lugha ya Kiingereza kwa sababu tumepata nafasi kidogo ya kukakaa nje kidogo, lakini pia hata shule tulizosoma huko tulisoma katika shule ambazo kidogo zinakuwa wanaongea sana Kiingereza. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kizuri, na ndio maana hata ndani ya EP yangu kuna nyimbo mbili ambazo nikaona wacha ni wa support hata ni wa fans zangu ambao wako nje, nchi za nje waweze kujua nini ninachokifanya. Kwa hivyo ni lugha tu ya kawaida, ni kawaida.
Brother, sio kwamba wamekupiga au unaedit ama nini.
Hamna, hawajanipiga, of course, iko kawaida kabisa, iko fresh kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.